Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu annahu adda al-amanat wa balagha risalata wa nasaha al-ummah وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله رسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين آمين. أما بعد، baada hayo ndugu zangu wa Kiislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuhusia nafsi katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu ya leo kutokana na muda, leo ni siku ya mashughuli mengi sana, kwa hivyo tutakwenda kiasi ili ikiwa tutaki kumaliza basi sawa, lakini mazungumzo yetu leo ni kuhusiana na adhabu watakayopata watu wenye kuacha maagizo au mafundisho ya mtume wao. Watapoacha maagizo au mafundisho au maelekezo ya mtume wao, nini watapata watu wao? Faya ayuha nas, enyi watu, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Ya ayuha nas, enyi watu, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Faqad tala i'radukum, hakika imerefuka kupuuza kwenu, kudharau kwenu. Anin naba'il azim, kupuuza kutokana na habari iliyokuwa kubwa sana kweli kweli. Hii habari kubwa sana watu wamepuuza. Habari gani? Habari ya kuufuata Uislamu, watu wako na umbali kabisa, wameghafilika. Taghafulan, kwa kughafilika, wa jahalan, na kujingikiwa kabisa. Yani watu wako mbali na habari hii ya kuuchukua Uislamu wakauweka mbele, wako mbali nao kabisa. Tena nasema wakathura ishtighalikum bilhitami alfani, vile vile kumekuchukueni sana, kumekushughulisheni sana kweli kweli, kiasi ambacho mnapapia sehemu hii ya dunia ya kumalizika.
Fani, alfani ni yenye kumalizika, tena aladna ya chini kabisa. Maisha ya kidunia haya ni maisha ambayo yenye kumalizika, maisha ambayo dhalili sana kweli kweli. Utaishi muda gani katika ulimwengu huu? Hata upapie dunia kweli kweli, miaka yako 60 au 70 imekwisha. Tena nasema wasara, imekuwa kabisa iqbalukum, mwelekeo wenu mliokuwa nao, ala ma yasuddu anisirati, yanapelekea mwelekeo wenu ni kuzuilikana na kuepukana na njia ambayo asawiyi iliyonyoka, iliyokuwa sawa sawa kabisa, walhuda, na uongofu ambao ni Qur'an al-Karim. Mwelekeo wetu tuliokuwa nao duniani tumeweka pembeni Qur'ani, uongofu, Uislamu tuliweka pembeni, kiasi ambacho sasa inapelekea watu kwenda kombo kabisa katika ulimwengu huu. Akasema ama wa'adhakum, ama waadhi wenu yatakufaeni, mawaidha ambayo yatakufaeni ili mutoke ambako mwelekea mwelekeo wenu mbaya. Ma sami'tumuhu, ni yale ambayo mloyasikia, min akhbari, kutokana na habari ambazo mamadha, wale walopita, mimman kana qablakum, wale ambao walikuwa kabla yenu. Ukipata habari zao walipoacha maamrisho ya Allah, vipi Allah aliwafanya hapa, itawapelekea watu sasa wazinduke, ala, na sisi tukaende kinyume, Allah atafanya kama hawa. Anasema watu hao ambao wakadhaba, walikadhibisha, waaba, wakakataa vile vile, wa a'rada, wakapuzilia mbali kabisa, basi wakapuza mbali kabisa. Katika mambo gani? Amma jaat bihi rusul, yale ambayo yaloletwa na mijumbe wakayapuuza, wakakadhibisha kabisa. Kisha baya zaidi, basi baya zaidi kwa wao, wa ghalaba alaihi shaqau, ukawazidi sana wao vile, ukawashinda, bimaana nini? Shaqaa, ubaya waliokuwa nao, wala na matamanio waliokuwa nao, yakawa matamanio yao, ushaqi wao, ubaya wao ukamkubwa kweli. Basi kaifa wajadu, vipi walipata watu hawa uqubati dhunubi, adhabu kutokana na madhambi yao. Walipata vipi hawa? Ilikuwaje kupata madhambi? Vipi Allah madhambi haya aliwafanya, Allah vipi aliwadhibu? Wa kaifa kana alhalu, na vipi pia ilikuwa hali vile vile kwa wao, mimman tagha wa bagha, wale ambao walochupa mipaka, kisha wabagha, wakadhulumu. Allah nini aliwafanya watu hawa? Wanasema da'autuhum, waliitwa wao rusulu, na mijumbe ya Allah, waliitwa kwa mijumbe ya Allah, ila ma khuliku, kuendea lengo waliloumbiwa hapa duniani. Lakini la kushangaza, falam yujibu kabisa kabisa, walikataa, hawakujibu, walikataa, hawakukubali ile ambalo waloitiwa njoni kwa Allah, walikataa kabisa. Ndio maana ulimwengu unayumba hivi sasa. Ulimwengu unayumba kwa sababu gani? Wameacha ile ambayo Mtume aliwaambia umma wake ya kwamba njoni hapa kabisa. Sasa kwa leo tuangalie watu wa Thamud kwa mtume wao Allah alipomtuma, nini aliwaambia na kitu gani walikifanya na nini matokezo yake baada tu ya kuacha matokeo yale, kuacha amri ile, nini kilitokezea? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ila Thamud akhahum salihah, na watu wa Thamudu, nani mtume wao, ndugu yao nani? Wa ila Thamud akhahum saliha, na watu wa Thamudu vile vile ndugu yao Saleh. Qala, alisema mtume Saleh kuambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu ji, ubudullaha, mtumikieni Mwenyezi Mungu jamani. Ma lakum min ilahin ghairu, nyinyi hamna muabudiwa haki isipokuwa Allah peke yake, basi hakuna mwingine. Huyu ndo muabudu wenu jamani, acheni itikadi zenu potofu hizi, hebu acheni, mtumikieni Mola Allah aliye pekee kabisa. Akawaambia sababu za kwamba namtetea Allah mabudu, huwa anshaakum minal ardi, yeye ndiye ambaye alokuumbeni katika ardhi, hakuna mwingine. Hebu mtafute nani aliyokuumba, nani aliyekuumba katika ulimwengu? Basi nataka huyu ambaye aliyekuumbeni, nataka mumtumikie huyu mmoja peke yake. Tena Anasema wastamarakum fiha, akakuwekeni katika hiyo ardhi hiyo, yeye ndiye alikuwekeni. Basi akamwambia fastaghfiruhu, mtakeni msamaha kwanza. Hili mnalokwenda nalo la kuchukua masanamu ndio miungu yenu mnaoiabudu, basi hapo achini kwanza. Fastaghfiruhu, mtakeni msamaha kwanza. Thumma tubu ilaihi, kisha tubuni, rejeeni kwake yeye kwanza, mtubu. Inna rabbi, hakika Mola wangu mlezi, qaribun mujibun, yuko karibu sana kuitikia nini istighfar zenu, mkiomba msamaha, toba zenu atazikubali kabisa, yuko karibu mno sana. Inna rabbi, hakika Mola wangu mlezi, qaribun, yuko karibu sana, mujibun, tena mwenye kujibu kabisa, kupokea yale ambayo yote mkirejea kwake kabisa. Lakini watu wa Saleh walikuwa karibu kweli kweli, wakamwambia qalu, wakasema, Allah sema ya Salih, e Salih, kad kunta fina marjuan, wewe hakika ulikuwa kwetu sisi marjuan, ulikuwa ukitarajiwa kheri nyingi sana, yani wewe ulikuwa ni mtu mzuri sana, tukitegemea wewe utakuwa ni mtu ambaye utapata ukubwa, utakuwa kadha kadha, utakuwa mtu kifahari. Kabla hadha, kabla jambo hili ambalo tumekuja leo, anasema atanhana, hivyo wewe unatukata sisi, anaabuda ma yaabudu abauna, hivyo wewe unatukata sisi tusiabudu ambapo walikuwa wazee wetu zamani wakiabudu. Unatukataza wazee wetu tangu zamani wanayo ibada hii, leo unakuja unatukataza. Wa innana la fi shakkin, hakika si mingine sisi tuko katika shaka, mimma tad'una, kwa kile ambacho unachotuitia wewe, ilaihi, kitu hicho muribu, tena ni wasiwasi nacho, si kweli kabisa kabisa, sio kweli. Anaambia kwamba ati hoja yao, kwa sababu ati wazee wao walikuwa wakiabudu, kwa hivyo sasa wanataka wabakie pale pale. Na leo unakuta vitu katika jamii ukivizungumza watu wakwambia wazee wetu bana. Hebu tuwaulize yale ambayo wenye mpaka leo baada ya kufariki mtu wanagawana juzuu moja moja, wanakaa pale wenyewe, wanakaa wanasoma, baadaye kuna mmoja anapiga ukofi pale, wanasema salfata. Sasa tukuulizeni ibada hii wapi asili yake, kafundisha mtu gani? Hoja yao kwambia tangu zamani wazee wetu. Wazee wako unamshinda Omar wewe? Omar wewe na Omar nani? Omar, Abu Bakar, Ali, wote mbona hawakuwa nayo itikadi kama hii? Lakini leo imejaa katika waumini kiasi ambacho hoja yao ukuambia hii sio sahihi, wanakuambia wazee wetu, hivyo wazee wetu wanapotea. Unajua wewe leo hawataki kuondoka katika masuala haya kwa sababu hiyo wamezoea, kwa sababu ati wazee. Hii sio sababu kabisa, bali la msingi, je, unayo hoja hili? Wapi umechukua? Kwa Omar, kwa Abubakar, kwa Ali, wapi umechukua? Hakuna kabisa. Bali na hawa itikadi waliokuwa nayo, Nabii Saleh anawaambia itikadi ya kuabudu masanamu haya haifai, muabuduni Mola ambaye aliyekuumbeni. Wanasema wao, sisi bana tuliwakuta tangu zamani, atanana hivyo wanatukana sisi, anaabuda kuabudu ma yaabudu abauna, ambayo wakiabudu wazee wetu. Wa innana la fi shakkin mimma tad'una, na sisi tuna shaka sana kwa kile ambacho unatuitia wewe, tukikubali ile kitu hicho muribu, tuna wasiwasi nacho, sio kweli. Basi Nabii Saleh bado anao qala, akasema akamwambia, qala ya qaumi, enyi watu wangu, araaitum, mnaonaje in kuntum ala bayinati min rabbi, ikuwa mimi nina ubainifu kutoka Mola wangu, wa atani minhu rahmatan, na akanipa mimi kutoka kwake rahma. Faman yansurni, nani atakayenipa nusura mimi, in asaituhu, kama nitamwasi huyu, fama tazidunani ghaira takhsiri, anaambia nyinyi hamtozidishia mimi isipokuwa kupata hasara tu basi. Lo muhimu ni mkubali Mola wangu, nyinyi nikukubalini, nikuacheni basi mtapata hasara mimi. Basi Nabii Saleh hakuchoka, bado anaendelea kuwazungumza na watu wake. Wa kana al-aghniyau fi shughulin min al-akli washurbi, anasema watu wale matajiri wale magwengo wale wakubwa kubwa Wakati dawa yake alikuwa akipiga Nabii Saleh wakati ule, anasema walikuwa wao fil akli, wanakula, washurbi, na kunywa, tena kiasi ambacho baada ya starehe zao walizokuwa nazo wakamkuta Nabii Saleh yuko pale apiga dawa. Basi waqalu, wakasema, man hadha, nani huyu? Wanaulizana wakubwa wale. Qala al-khuddam, wakasema wale watumishi, hadha salihun, huyu Saleh huyu. Qalu madha yaqulu, anasemaje Saleh? Watu wakubwa hao wanazungumza, Saleh anasemaje? Kwani anampia gani Saleh hapa? Qalu, wakasema, yaqulu ubudullaha, anasema mtumikeni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairu, anasema hakuna mwabudu haki isipokuwa yeye peke yake. Wayaqulu, kisha anasema inna Allaha yab'athukum ba'da mautikum, anasema ati hakika ya Mwenyezi Mungu atakufueni baada ya kufa, wayujzikum, kisha atakulipeni. Si hayo tu, wayaqulu, kisha sema ana rasulullahi, mimi ni mjumbe Mwenyezi Mungu, arsalani ila qaumi, amenipeleka kwa watu wangu. Dhahika al-aghniya, wakacheka matajiri, wakacheka wenyewe vizuri. Waqalu, wakasema miskinu, maskini kweli kweli huyu. Hal yakunu hadha rasula, hivyo huyu kweli anaweza akawa mjumbe kweli huyu? Ma indahu qasrun, huyu hana nyumba, hana jumba la kifahari, atakuwaje mtume huyu? Wala bustanun, wala hana bustani, wama lahu zar'un, hana shamba. Fakaifa yakunu hadha rasula, atakuwaje mtume huyu? Mtume awe na jumba zuri la kifahari limezungushwa pembeni mabustani, likipita chini yake mito, atakuwa mtume Saleh? Basi Saleh, Saleh, wacha mambo yako toka lini Saleh kwa mtume? Haya hayakumkuta Nabii Saleh. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa naye vile vile, ma li hadha rasul, huyu ni mtume gani huyu? Yaakulu taama, mwenye kula chakula, wayamshi fil aswaqi, kisha akaenda sokoni. Mtume toka Muhammad wewe, toka lini mtume ali chakula kisha ende sokoni? Huna utume wewe. Hii ni kawaida ya kuwapinga mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ambazo hazielekei kabisa. Basi swali ya kuchoka ilibidi apige dawa kweli kweli ya nguvu, akuchoka kiasi ambacho ilibidi sasa baadhi ya watu wakaanza kumkubali Nabii Saleh. Waraa al-aghniya, wakaona al-aghniya wale matajiri, anna ba'dha an-nas, haki baadhi ya watu, yamiluna ila salihi, yamiluna ila salihi, wanamili bimaana wanamkubali Saleh. Sasa fakhafu, wakaogopa ala riyasatihim, juu ya ukubwa wao, hasa ukubwa utawatoka, ukubwa ambalo kwa mujibu ya itikadi aliyokuwa nayo Nabii Saleh, huu ukubwa wetu tulikuwa nao hapo tukimbia. Basi wakasema, waqalu ma hadha illa basharun mithlukum, jamani, mbona hivi nyinyi mnamkubali huyu? Ma hadha, hakuwa huyu illa basharun, ni mtu mithlukum, mfano ninyi, yaakulu, anakula huyu, mimma taakuluna, vile mnavyokula nyinyi, minu vitu hivyo, wayashrabu, kisha anakunywa, mimma tashrabuna, vile ambavyo mnakunywa. Itakuwa sasa wala in ata'tum, na kama mtamtii, basharan mithlakum, mtu mfano kama nyinyi anayekula na kunywa, innakum ila la khasiruna, la khasiruna, ni hapo mtapata hasara. Innakum idhan la khasiruna, hapa kwa nyinyi wallahi mtapata hasara. Msimkubali huyu bana kabisa, msimkubali kabisa. Kwa hivyo watu wakakataa katika hali ambayo kubwa kweli kweli. Nini kilitokezea baada ya kukataa kumkubali Nabii Saleh? Vipi alirudi chini akaona basi, bali au aliendelea? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lijami'il muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusiani kama ambavyo unastahili mwanzo kabisa kuhusia nafsi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Saleh hakuchoka, walam yazal Salihu yansahu liqaumihi, hakuchoka kabisa Bi Saleh, bali aliendelea bimaana ya kwamba kutoa nasaha kwa watu wake. Qala, akasema Salihun, baada ya kuwapa nasaha akauliza, wa ay ayatan turiduna, jamani mwataka dalili gani hivi sasa hata mnikubali? Hebu niambieni mwataka dalili gani ili munikubali kama mimi ni mtume? Qalu, wakasema ikiwa tukubali wewe kama ni mtu kweli, in kunta sadiqa, ikiwa ni mkweli Salehe, fa akhrij lana min hadha aljabali, toa katika jabali hili naqatan hamilan, toa ngamia ambaye mwenye mimba, tutatoe hapa jabali hili, toa kwetu sisi ngamia ambaye mwenye mimba hapa, ili tukukubali kama ni mtu kweli. Wakana nnasu ya'lamuna, na walikuwa watu wanajua hasa, anna naqata la taliduha, anna naqata, hakika ya lejabali ile, anasema la taliduha illa naqata, asema halizai isipokuwa nini? Anna naqata, hakika ngamia, la taliduha, hazai illa naqata, illa naqatu, isipokuwa ngamia mwenziwe kabisa. Ngamia anazaa ngamia mwenzake, binadamu atazaa binadamu mwenzake, mbuzi atazaa mbuzi mwenzake. Hivyo jabali toka lini litatoa nini? Ngamia. Wakasema wa anna naqatan, hakika ya ngamia, la tambutu minal ardhi, haoti katika ardhi huyu, kama labda ataoti katika ardhi kabisa. Wala tantiju minal hajari, wala hapatikani katika jiwe kabisa. Kwa hivyo akasema wa aiqanu, wakawa na uhakika watu wa Nabii Saleh, anna Saliha, hakika Nabii Saleh huyu sayujizu, atashindwa, wa annahum sayanjahuna, na wao wataokoka kwa mtihani huu. Kashindwa huyu, hawezi kumtoa ngamia kabisa, kawezi katika jabali. Basi walakin Saliha, lakini Mtume Saleh kana qawiya imani bi rabbih, alikuwa na imani kweli kweli kwa Mola wake, alikuwa na imani hali juu, yakini yake iko juu. Na muumini akiwa na imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mafanikio yake ni mazuri kabisa kweli kweli. Wasitushughulishe hawa wana Israeli wenye kuwapiga Waislamu kweli kweli kwa Palestina. Wale ni wachache sana kabisa, wakiwa wako tayari waumini kisasa, wakikubaliana kweli kweli, basi hafiki popote. Yule akikubali Waislamu tuampa Muirani tu pale basi. Muirani yuko juu, bwana mkubwa yuko chini pale, akipeleka mizinga dakika 5 yupo tena. Lakini kwa sababu umoja wa Waislamu haupo, ndio maana bwana yule sasa anajidai kweli kweli, anawatesa kiasi ambacho Waislamu anawaua kweli kweli. Lakini kama kweli Waislamu watakuwa kitu kimoja, wakaa kitu kimoja, mwana Israeli Myahudi yule hafiki popote, popote hafiki kabisa. Muirani peke yake anamtosha. Muirani akipeleka vitu vyake yuko juu. Muirani ukiangalia ilivyo ile map kabisa ya dunia, unamkuta kama Muirani yuko juu, yule jamaa yuko chini, akipeleka vitu pale anamaliza tu. Lakini bado Waislamu kila mmoja anatetea nchi yake tu, nchi yake tu. Lazima tuwe kitu kimoja. Uislamu unapohujumiwa basi naam. Kwa hivyo imani inapokuwa kali kwa muumini, hakuna kushinda kabisa, kila kitu utashinda tu. Kwa hivyo ndio maana Nabii Saleh alikuwa imani yake kwa Allah iko hali ya juu kabisa, amepaa, akasema hapa naam, nitatumia nafasi hii. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Anaambiwa katika vita vya Badri ya kwamba Muhammad, yeye siri iliyokuwepo, wama ramaita idh ramaita, si wewe kabisa ulitupa wakati ulipotupa, walakinna Allah rama, lakini mwenye kutupa ni Allah. Imani yake alipochukua mchanga akaurembea, Allah anamwambia hukutupa wewe, bali Allah ndiye aliyetupa mchanga ule. Nini kilitokezea? Allah alitengeneza mazingira ambayo magumu kabisa kwa makafiri, kiasi ambacho ilibidi wakimbie katika vita vya Badr kabisa, wakapigwa vibaya sana kweli kweli. Kwa hivyo yakini unayokuwa nayo kwa ajili ya Allah, usiwe na wasiwasi. Jambo lako lolote ukamwachia Allah, basi Allah ndo mfanyaji kabisa. Nabii Saleh yakini yake kwa Allah akasema, na nitatumia nafasi hii ili niwaoneshe kama kweli Mola wangu na waita huku ni wa haki na wezaye. Wakana ya'lam, anasema na alikuwa anajua Saleh anna Allah ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni mweza. Basi fadaa Allah Salihun, akamuomba Mwenyezi Mungu Nabii Saleh pale. Wakana kama talaba nasu, mambo yakawa kama walivyotaka watu vile vile walivyotaka wao, atoke ngamia mwenye mimba, basi Allah kamtoa pale pale. Basi kharajat min aljabali, akatoka katika jabali na akatungamia hamilu mwenye mimba, wa waladat, akazaa pale pale. Watu wakaona haya, wakakataa tu basi, wakakataa kumkataa Nabii Saleh, lakini muujiza waliotaka basi waliupata. Kipi kilitokezea baada ya hapo? Akawaambia, ya qaumi hadhihi naqatullahi, huyu hapa ngamia Mwenyezi Mungu lako nyinyi. Aya ni dalili ambayo mnaitaka imekuja. Sasa nakwambieni, fadharuha, muacheni, taakul fi ardhillahi, atakula katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Tena wala tamassuha, msimguse kwa ubaya huyu. Hey, wala tamassuha bisui, msije mkamgusa kwa ubaya. Fayakhudhakum adhabun qarib, itakuchukueni adhabu karibu, si muda mchache kabisa, hapo hapo, si mchezo. Mwacheni. Na Allah anasema katika Qur'an Karim, katika surati Nuru anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na wachukue tahadhari wale ambao wenye kwenda kinyume na amri ya Mtume, an tusibahum fitnatun, kuwakuta wao watapata wao mtihani, au yusibahum adhabun alim, au kuwapata wao adhabu kali kabisa, si mchezo. Basi Allah anasimulia kipi kilitokezea kwa watu hawa, kisha akamwambia wanabiuhum anna almaa qismatun bainahum, akamwambia hakika wape habari swali ya kwamba sasa wataka ngamia, ngamia kaja. Alipokuja ngamia huyu ana masharti maalum, waambie wanabihum, wape habari wao, anna almaa, hakika ya maji sasa, qismatun bainahum, kuna kigawanyo baina yao. Itakapo siku anakunywa ngamia huyu peke yake, siku moja watanyosha wanyama wao. Kullu shirbin muhtadharu, anasema kila sehemu ya maji itakuwa ni kule ambaye inamhusika kwa siku ile. Kwa siku moja wakawa wananyesha wanyama wao, siku moja ngamia peke yake. Na ngamia ilikuwa sio mchezo wa kimaajabu, ilikuwa akitoka wanyama wao wanakimbia kweli kweli, wakimuona tu wanakimbia. What? Basi walipoona kwamba adha hii imekuwa itakuwaje bana we, siku nzima tumwachie huyu tu, haiwezekani. Basi fanadahu sahibahu fataata faaqar, wakamwita mtu wao. Fanadahu, wakamwita nani? Sahibahum, mtu wao. Fataata faaqar, akaja pale akamchinja. Basi akuacheni hivi hivi Allah bure bure bure, mnakwenda amri ya mtume wako kwambia akuacheni tu. Fakaifa kana adhabi wa nudhuri, Allah anasema vipi ilikuwa adhabu yangu na maonyo yangu. Anasema inna arsalna alaihim sayhatan wahida, hakika tuliwapelekea ukelele mmoja tu, fakanu, wakawa wao kahashimil muhtadhiri, mfano wa mabua yale ya kujengea ua, ya mabua ya kujengea wote kawamaliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio matokezeo ya kukataa amri ya mtume kabisa. Walikataa amri ya mtume wao, wamuache ngamia kabisa, walikataa wakamchinja, na Allah hakuacha vile. Sasa tujiangalie sisi katika ulimwengu tuliokuwa nao, Tukoje? Lengo la madhumuni ya Allah kutuwekea visa kama hivi katika Qur'an Karim ili tupate kuzingatia wenzetu wafanya nini wakamkataa Allah na mtume wake, sasa nini waliwafanya? Ila sisi si visa vya kucheka tu, hawa bana hawa. Hata lengo la Allah ni kwamba tupate kuzingatia, tujirekebishe. Jingine kwa kumalizia hotuba yangu, najua wakati sasa hivi umebadilika sana kweli kweli. Ijumaa sasa hivi angalau kwa uchache ilikuwa saa 6 dakika 20 hapa tuanze hutuba kwa uchache. Ndio umepanda kwa sababu saa 6 dakika 10 11 ni adhana. Kwa hivyo adhuhuri imeingia pale. Sasa Ijumaa tuvute angalau kidogo muda, angalau dakika 20, lakini msikiti mtupu. Tujitahidini kidogo. Tujitahidini sana kuja katika siku ya Ijumaa mapema. Tunakosa ngamia hapa. Inakuja kiasi ambacho khatibu wa shabani katika membari ndio unaona msikiti unajaa huo. Walikuweko wapi hawa? Kama ni kazi labda kazi za wako watu wa serikalini, basi tupelekeni ombi kwa mheshimiwa wetu atuachie Ijumaa, kama ambavyo watu waliomba siku ya ambao wanajua wao kwa maana kupumzika, basi na hili kama inawezekana Ijumaa basi aidha iwe saa 5 basi au iachiwe tupate kuja mapema msikitini. Tunakosa fadhila nyingi sana. Umri huu tuliokuwa nao miaka yetu 60 70, na masiku yanavyokatika, juzi tu Ijumaa, juzi tu Ijumaa, leo Ijumaa nyingine. Alimradi ukiangalia masiku yanavyokwenda mbio, unajiuliza hii dunia ikoje hii? Yaani ghafla tu mwezi umeondoka, Ramadhani insha Allah hiyo hapo Allah Subhanahu wa ta'ala kutujalia. Hiyo hapo haiko mbali. Tunaita mfungo 8, kesho kutwa 9, masikio la Rajabu, Shabani, Ramadhani, alimradi mambo yanakwenda mbio kweli kweli. Kwa hiyo sasa ikiwa tatizo ni hili, basi tuwaomba wale ambao ni mamlaka, basi kama tatizo bali kazi, basi Ijumaa angalau ipatikane mapema. Watu wanachelewa sana sana kabisa, si msikiti huu tu. Nakwenda misikiti mingi sana kuta tatizo lipo hili. Misikiti mingi sana nakuta tatizo hili la kwamba watu wanachelewa mpaka khutba ya mwisho huko ndio unamsikia mtu anakimbilia kabisa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس مذيب البأس اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، اشفي أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا ونور في قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهات ذرياتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهات ذرياتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا، وإن كان في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فأقربه، وإن كان قليلا فأكثره برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا، يا سلام سلمنا. وأقم صلاة.